Karibu Tuzo Online.
Rafu za bahati mbaya tunazijua, lakini Dodoma mara nyingi rafu zao zinakuwa za makusudi. Hiyo kufungwa atafungwa, na kama hana heshima Yanga atatumia vizuri nafasi, ataokota nyingi kwenye kamba.
Utashangaza watu.
Nakwambia mimi, nakwambia we tena haya matusi yaliyopita hapa kati kuhusu kule Namungo, we utaona kesho.
Mnacheza vibaya, timu imeisha.
Mimi nakwambia JKT kama watakuwa hawana heshima wataokota nyingi. So ushamba. Sisi tunawajua Dodoma, wasiende kutuumizia wachezaji wetu. Tabia hiyo Dodoma wanayo,
Na nyinyi wachezaji mna kazi nao maalum.
na hatuhitaji kuwaonesha vidole kuhisi labda wameagizwa na watu fulani. Hatuhitaji kufika huko.
Kwani Dodoma huwaga na agizo?
Si unajua stori za maskani, na ukija kuangalia kwa nini Dodoma kila ikifika hatua hii tukitaka kucheza na mtu fulani wanafanya hivi vitu.
Bwana, Dar es Salaam leo imeamka ya baridi kweli kweli kutokana na mvua za usiku, na of course kumekuwa na story nyingi sana nje ya uwanja. Nipo na ndugu yangu Miraji, tupige story kuelekea mechi za kesho, JKT dhidi ya Wananchi na Dodoma dhidi ya Simba. JKT wanacheza pale KMC wakikaribishwa na Yanga, wakati Dodoma wapo Dodoma wakikaribisha Simba. Awe, uzima upo?
Awe, alhamdulillah, uzima upo, hali ya hewa nzuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, tunaendelea na mfungo ya
Bwana, nilijua tu kwa matokeo ya jana usiku lazima uvae hii jezi.
United. Hii jezi mimi nimenunua kabla United hajaanza kufanya vizuri. Yaani mimi kila msimu jezi ya United lazima ninunue. Afanye vizuri, asifanye vizuri.
Unayo.
Yaani kwangu mimi hiyo ni sheria. Sheria, amri. Jezi ya United, jezi ya Simba. Wafanye vizuri, wasifanye vizuri, kila msimu lazima niwe nayo.
Sio shida yako.
Ya, so shida yangu.
Nikapita kwenye peji ya Ally Kamwe jana usiku, anasema tunaendelea kuukaribia ubingwa. Hii timu ndio maana huwa inasemwa sana ikipoteza.
Wana haki kuongea hivyo kwa sababu miaka minne mfululizo wanafanya vizuri, na ukiangalia hata msimu huu ligi wameianza vizuri.
Maniu so wao, so huku Yanga.
Sio Yanga, United. United hapo United katudanganya.
Kasema tunaukaribia ubingwa.
Kama kaizungumzia Yanga, kama kaizungumzia Yanga ipo sawa.
Kaizungumzia United.
United katuongopea.
Ubingwa hamna.
Katuongopea. Kikubwa tunatakiwa mwaka huu tupate nafasi ya kucheza Champions League mwakani. Yaani United msimu huu kisha msimu unaoanza tupate nafasi ya kucheza Champions League. Lakini kwenye swala la ubingwa pale, pale sio kweli. Sio kweli.
Bwana, mnyama yupo Dodoma anacheza mchezo wake wa pili dhidi ya Dodoma Jiji. Wananchi wapo KMC Complex wanacheza dhidi ya JKT. Nataka tuzitazame hizi mechi tukianzia na mnyama kule Dodoma. Ahmed Ally anasema ni kweli kwamba Dodoma Jiji huwa mnajipigia kila siku, lakini mechi zake huwa ni ngumu sana.
Ni kweli, ni kweli wale wamba hawajawahi kutupa mchezo mwepesi. Iwe nyumbani, iwe ugenini, wao wanawaka. Sijui unanielewa Tuzo. Alafu Tuzo, kuna jambo moja tunatakiwa tuliweke sawa. Umeona Dodoma Jiji? Dodoma Jiji anapocheza nyumbani na mnyama, sijui unanielewa? Yaani anakuwa makini sana kwenye swala la kuzuia. Fuatilia michezo yote anapocheza nyumbani, anazuia kwa umakini sana. Sawa, tunapata ushindi, angalia hata staili ya goli zetu tunazozipata sisi, unaona kabisa kama Dodoma Jiji wapo bora, sio unanielewa? Alafu kitu kingine, kesho uwanja vile vile unaweza kutunyima ladha. Yaani leo Dodoma kama mvua itanyesha kidogo tu, kesho subiri one touch.
Mambo yatabadilika.
Unajua one touch ya Chandimu? Unaijua one touch ya Chandimu?
Naijua, si nimecheza, kwani mimi sijacheza Chandimu?
Chandimu umecheza Tuzo.
Kwani nisicheze? Kwani nisicheze?
Hao wanataka kujitetea.
Mimi nilikuwa nachukua winga huku nachukua huku.
Chandimu sasa one touch haina winga. Bu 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 bu. Tunaweza kuiona kesho. Tukategemea mipira kutenga ndio ikaamua mechi. Lakini vile vitu ambavyo vya kupita vile, tuombee mvua isinyeshe. Umeona, na uwanja uwe mkavu, yani jua litoke. Tutapata kidogo burudani. Dodoma unawajua, wakicheza na Simba ni fainali. Umeona, iwe nyumbani, umeona, iwe ugenini, wao wanawaka tu. Oya, tuna mechi ngumu kweli kesho.
Ila
Tuna mechi ngumu kweli. Uhakika ushindi inshallah. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi tushinde. Tunamwomba Mwenyezi Mungu tupate pointi 6 kwa sababu tunaujua ubora wa Dodoma. Sijui unanielewa. Na sisi lengo letu kabla tujaenda mechi ya tarehe 1 tunahakikisha hizi pointi 6 tumezipata. Kwa sababu ukitaka kuwa bingwa hakikisha unamfunga Mona yoyote. Unamfunga Dodoma, Mona unamfunga Mtibwa, unamfunga Kagera, sijui unanielewa, unamfunga KMC, unamfunga Yanga, unamfunga Azamu. Una asilimia 99.9 kuwa bingwa. Lakini Dodoma kakufunga. Yanga umeenda kumfunga. Tambua pointi 3 za Yanga ndio pointi 3 za Dodoma. Sijui unanielewa? Kwa hiyo unatakiwa uchukue hizi tarehe 1 Mwenyezi Mungu tena tufanye wepesi tushinde. Umeona? Sasa hapo ndo tunasafisha njia yetu ya ubingwa. Kwa hiyo zumu ni letu sisi wana Simba, viongozi, wachezaji, wanachama, mashabiki kupata pointi 6 pale Dodoma. Tushapata 3, bado 3. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutapata matokeo.
Hali ambayo mmekuwa nayo hivi sasa, mnacheza vizuri, mnashinda mechi, inaweza ikawa imewabusti sana kuelekea mchezo wa kesho.
Unajua tuzo Simba inatengenezwa na tunakubali inatengenezwa, lakini inatengenezwa huku ikiwa kwenye malengo. Umeona? Tufanye vizuri mashindano ya Champions League, tumekosa hiyo nafasi. Tutetee basi vandani, si ndio? Captain Shomari Kapombe aliongea, tunamaliza mchezo wa mwisho pale Benjamin Mkapa wa Champions League. Aliwaomba viongozi wajitoe, waweke nguvu, wapambane, wachezaji nao watapambana. Mashabiki sisi tunaonesha kama tupo tayari. Sijui unanielewa bwana Tuzo? Unanielewa vizuri? Kwa hiyo bwana Tuzo, wachezaji wanalitambua. Viongozi wameombwa na tunaona sasa hivi viongozi jinsi wanavyojitambua. Tuzo.
Sasa hivi umeona juhudi zao eh?
Viongozi tunaona baadhi ya viongozi tunaona juhudi zao. Wapo karibu na timu, wanapambana, sijui unanielewa. Kwa hiyo sisi tunakubali timu inatengenezwa. Lakini timu inavyotengenezwa tunaona mwendelezo wake. Sijui unanielewa. Tunaona mwendelezo wake, muunganiko. Simba ishapata muunganiko nyuma, sio kama tufanye makosa. Ishapata muunganiko kati, sio kama tufanye makosa kati. Na pembeni Simba ina makali sana. Yaani muunganiko uliobaki kwenye swala la umaliziaji. Umeona?
Wakina Selemani Mwalimu.
Wakina Selemani Mwalimu. Yaani tunahitaji Selemani Mwalimu au Soa, umeona? Kwenye nafasi tatu watumie hata mbili. Au nafasi tatu watumie zote. Ipo hivi. Ukiwa na striker bora ni rahisi kushinda mchezo mkubwa. Ukiwa na beki bora ni rahisi kushinda kombe. Ushanielewa?
Ukiwa na uhakika wa kulinda
Ukiwa na beki bora, yani ulinzi uliokuwa bora ni rahisi kushinda kombe. Ukiwa na striker bora ni rahisi kushinda mechi. Yaani hiyo mechi yote kubwa hiyo ndogo rahisi kushinda. Sasa hivi vitu viwili vikiunganika balaa.
Hilo linakuwa bomu.
Hilo linakuwa bomu.
Una uhakika wa kombe, una uhakika
Una uhakika mechi yote mimi naua. Umeona? Alafu uhakika kombe mimi nasubiri muda tu. Sasa tumeona kwenye swala la ulinzi. Umeona Lucien Delok akicheza na Tule, tunaona Lucien Delok alikuwa akicheza na bwa mdogo, umeona Nangu, tumeona Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi apone haraka. Sijui unanielewa? Tunamwona hata Lucien Delok akicheza na bwa mdogo Levedatus. Tunaona utulivu fulani unapatikana. Sijui unanielewa? Sasa ukishaona mchezaji yoyote akipangwa na yoyote wanacheza kwa umakini, hiyo sasa inaanza kuimarika. Kwa hiyo sisi timu yetu inaanza kuimarika. Unaona sasa hivi Simba kwenye vile vipande vitatu tayari vishapatikana viwili, bado kimoja tu. Maana yake tunaenda Selemani Mwalimu. Sijui unanielewa. Sisi tunaelewa kama kesho tuna mchezo mgumu sana, ila tunaomba Dodoma tupishane kimbinu, tusipishane kwenye ushamba. Kwa sababu Dodoma wana ushamba mwingi sana. Sema hujawafuatilia tu. Wana ushamba fulani
uwanjani.
Au umesahau Moses Phiri aliumia mchezo gani?
Walikuwa wanne.
Umemsahau Moses Phiri? Wanao ule ushamba ule. Umeona? Na wakishaona kuna mechi fulani tunaenda kucheza ndio wanaletaga huo ushamba. Kwa hiyo sisi tunaomba kama wanatupa mechi mzuri, watupe mechi ya kimbinu. Umeona? Rafu za bahati mbaya tunazijua, lakini Dodoma mara nyingi rafu zao zinakuwa za makusudi, sio za bahati mbaya. Kwa hiyo sisi tunawaomba Wakihitaji pointi tatu wapambanie pointi tatu kiufundi. Wakihitaji suluhu wapambanie suluhu kiufundi. Umeona, wakihitaji kufungwa wapambanie kufungwa kiufundi. Sio ushamba. Sisi tunawajua Dodoma, wasiende kutuumizia wachezaji wetu. Tabia hiyo Dodoma wanayo.
Na nyinyi wachezaji mna kazi nao maalum.
Na hatuhitaji kuwaonesha vidole kuhisi labda wameagizwa na watu fulani. Hatuhitaji kufika huko.
Kwani Dodoma huwaga na agizo?
Si unajua stori za maskani, na ukija kuangalia kwa nini Dodoma kila ikifika hatua hii tukitaka kucheza na mtu fulani wanafanya hivi vitu. Sijui unanielewa. Sisi tunahitaji ufundi. Unajua umetuona si mashabiki wa Simba. Unajua sisi hata tukipoteza mchezo tunaangalia wapi tumepoteza. Na hata ukiona tunalalamika, tunalalamika kiufundi. Hatulalamiki tu ovyo ovyo. Mona, tutoe panchi za kutosha, tusitoe panchi za kutosha. Ila mara nyingi tunaongelea kiufundi. Kwa hiyo Dodoma tunawaomba sana. Mona, watupe mechi iliyokuwa mzuri. Wasilete ushamba. Sijui unanielewa. Wao wana mipango yao na sisi tuna mipango yetu.
Alassane Kante pamoja na Jonathan Sowah wamemaliza zile mechi tano.
Ndio.
Wakirejea wao kuna kitu wanaweza wakakiongeza.
Pakubwa sana. Hasa Kante. Kante akirejea, Ya, unajua subiri nikwambie kitu kimoja.
Katikati.
Umeona Ino anavyocheza? Umeona anacheza Ino, anacheza Chama, anacheza Libasse, anacheza Oura, sijui unanielewa. Umeona hao viungo? Ukipata timu, umeona inaumiliki mpira, inaenda spidi. Oya, wale abiria tu. Wale abiria wamekaa kwenye viti, hawana msaada. Sijui unanielewa?
Timu ambayo mnapishana.
Ya, mnapishana alafu inaenda kwa spidi. Utamchosha sana Yusuf Kagoma. Sasa akija Kante, umeona akiwa kwenye ubora. Oya, kuna kitu kikubwa sana kinaenda kufanyika pale kati. Maana yake sasa Chama unamruhusu yeye aishie mstari wa kati, asirudi kwa Duchu. Umeona, asirudi kwa Kibabage, aende mbele. Maana yake takriban watu wanne au watano unawapata nyuma kwenye kukaba. Sio, unanielewa? Maana yake kama Duchu akiondoka na mpira huku nyuma unabaki na watu wanne, unabaki na Lucien, unabaki na Tule, na Kagoma, umeona? Alafu unabaki na fullback ya pembeni Kapombe. Umeona? Alafu unamkuta huyu Kante, umeona, labda Duchu, labda Kibabage kapokonywa mpira. Unamkuta Kante anaanza yeye pembeni kule. Kwa hiyo usalama unapatikana. Sijui unanielewa? Ino ni mchezaji mzuri sana timu inapomiliki mpira. Anafika kwenye maeneo, lakini tusiongopeane tuzo. Timu ambayo inaopishana inaondoka kwa spidi. Umeona? Inakaba kwa nidhamu. Wale abiria tu wamekaa kwenye siti. Sijui unanielewa? Sasa akirudi Kante kwenye ubora wake, oya. Hey, utafly. Sasa ndo utaiona sasa Simba inapoimarika zaidi kwenye swala la kiungo. Kwa sababu ule mwamba na mipira fulani hivi ambayo yani inafika kwa wakati hata uelewe inaipigaje akiwa kwenye ubora wake Kante. Kante akiwa kwenye ubora wake yule kiungo kweli.
Nabi Kamara amekuwa hana nafasi toka amekuja Steve Barker.
Haoneshi kwenye uwanja wa mazoezi. Kwani Steve Barker ana majungu? Hana majungu. Yeye muoneshe tu. Hana shida. Wewe muoneshe.
Uwezo.
Kwani kitu anachokifanya Chama sasa hivi unaweza kumweka benchi? Eh? Kitu anachokifanya Libasse unaweza kumweka benchi? Eh? Anachokifanya Oura unaweza kumweka benchi? Eh?
Ngumu.
Ngumu. Onesha. Ana majungu yule. Tule si yule. Tule kajalini.
Na alianza taratibu.
Kibabage kajalini. Kibabage kajalini. Kibabage kajalini. Onesha. Nakupa nafasi. Lakini wewe unataka kuleta habari zako za ukongwe, mimi nimekuja kabla Tule, mimi sijui nimekuja kabla nani. Ah, wewe haipo hiyo. Waka, waka. One, sababu si ndo kazi yako? Si ndo kazi yako? Sasa upo kwenye kazi yako. Kwa nini kila muda ukumbushe majukumu yako? Majukumu yako wewe ni ushindani, kwa sababu kazi ya mpira ni kazi ya ushindani. Ushindani kwa makocha, ushindani kwa mashabiki, ushindani kwa viongozi, mpaka wachezaji. Hiyo ndo kazi ya mpira. Kiongozi huyu kafanya hiki, kiongozi huyu anajibu anaenda kufanya hivi. Ni maendeleo ya mpira. Kila sehemu mchezo wa mpira una ushindani. Sasa unataka kukumbusha majukumu yako. Waka. Ukishawaka nafasi ya upewi, tuachie sisi sasa.
Sasa imekuwaje, mbona sisi tunamjua huyu?
Tuachie sisi sasa hivi. Ino kaja juzi tu. Takriban michezo mitatu, kila kijaribiwa namba 8 unaona utulivu anaopata Ino. Ila kitu ninachokiogopa mimi bado hajawa na utulivu mzuri kwenye kukaba. Na ukija kuangalia tuna idadi nyingi sana.
Haina tabia ya kukaba. Sasa unakuwa unaogopa unapocheza mechi kubwa na timu ambayo inajitambua, inakaba kwa nidhamu, inaondoka kwa spidi, utawachosha kina Yusuf Kagoma. Kwa hiyo kwa kurudi kwa Kante kuna kitu kitaongezeka. Kurudi kwa Soa kuna kitu kitaongezeka, kwa sababu Soa anatakiwa atambue Selemani Mwalimu ana goli 4. Sijui unanielewa? Soa anatakiwa atambue sisi tumemchukua Singida Black Star kupitia namba zake. Ye ni bora. Kwa hiyo anatakiwa kaoneshe ni bora.
Wakati nyinyi mnapambana huko Dodoma, wananchi watakuwa KMC wanawakaribisha Wajeda.
Ndio.
Na mechi ya Wajeda na wananchi huwa ni mechi kweli kweli.
Ni kweli, ni kweli. JKT mbele ya Yanga hajawahi kutoa mechi mbovu. Iwe nyumbani iwe ugenini. Sijui unanielewa, ni burudani. Ni burudani.
Burudani.
Sasa tutaangalia kesho. Umeona? Tutaangalia kesho JKT atakuwa na mwendelezo mzuri mbele ya Yanga. Kwa sababu JKT alishapata suluhu takriban sijui mbili mfululizo na hisi misimu iliyopita. Takriban misimu miwili akiwa nyumbani anatoa mechi nzuri, na hata akiwa ugenini, hata kama akipoteza kuna mechi fulani anakupa JKT. Sijui unanielewa. Tumeona Yanga alivyocheza na Namungo, Yanga alikuwa ipo chini sana. Lakini kuwa chini kwa Yanga vile vile unatakiwa umsifu Namungo.
Kwamba alikuwa bora.
Namungo kuna baadhi ya vitu alifanya vampira, manake aliwasoma sana Yanga. Usilaumu moja kwa moja kusema Yanga oh, Yanga wamedrop, sijui Yanga wameshuka. Mzee wangu, kwenye ligi ya ndani Yanga bado hajadrop. Kwenye mashindano ya Champions League mimi sipingi. Ukweli umeonekana. Kuna wachezaji wamewasajili hawakuwa tayari na wengine wameondoka, kina Boyeli, wakina Dumbia, Musa Balakonte, ukweli umeonekana. Wakina Allan Okello tuliongea toka mwanzo, wanapoteza sana nafasi, lakini ligi ya ndani Yanga bado wapo makini. Umeona, ukiona wamecheza hivi, angalia kichwa cha habari, Yanga wamefanya nini? Maana yake wameenda kutimiza jukumu lao la pointi 3. Wamechukua pointi 3. Timu bora, umeona, ina focus kwanza kwenye lengo la kwanza. Maana yake tunachukua pointi 3 tunaweka. Umeona? Alafu marekebisho ya kucheza vibaya, kucheza vizuri, unatakiwa uangalie mwendelezo.
Tucheze vibaya tucheze vizuri.
Usimhukumu mtu kwa mechi moja. Vile vile unatakiwa uwasifu Namungo. Umeona, usimhukumu Yanga kwa kiwango chake kwa mchezo wa Namungo. Angalia lengo la Yanga lilikuwa ni nini? Ni pointi 3. Umeona, kuhusu swala la marefa, hiyo ni tabia. Hakuna mtu anayeliongelea issue ya Azam juzi mechi ya CRDB. Nani anaiongelea mechi ya Azam? Madogo amezulumiwa. Azam wamepewa penalti ya mchongo, nani anaongea? Umeona, lakini tunayaona ya Yanga, marefa wetu ni wale wale. Nani anaenda kuiongelea penalti yetu sisi? Sawa, unaweza ukasema toa lile goli moja, litabaki moja, Simba ameshinda. Lakini nenda kauzungumzie uhalisia. Hawa marefa yetu ndo tabia zao. Wanakuwa maeneo ya matukio hawaoni. Wanakuwa mbali ya matukio vile vile hawaoni. Yaani wanaamua wao wanavyotaka. Si ndio? Kwa hiyo tutaiongelea ya Yanga dakika 90 na tumeongelea. Marefa amefanya 1 2 3, lakini tusiwahukumu Yanga kusema amedrop kupitia ule mchezo wa Namungo. Yanga hapa ndani bado bora, asikongopee mtu mzee wangu.
Kwa wale wanaosema alificha kiwango, kuna mtu anategwa hapo sasa hivi.
Kusema swala la kuficha kiwango naweza nikakukatalia. Kusema Yanga mbona kakionesha kiwango naweza vile vile nikakukatalia. Yaani unatakiwa kwanza usifu ubora wa Namungo. Pili, mbona timu kubwa ndo zinavyokuwa. Yaani sijui unanielewa. Yaani kuna mchezo timu kubwa unaipigia kelele hata wewe mshabiki wa hiyo timu. Timu yangu mimi sielewi imecheza nini leo, lakini ukienda kuangalia kwenye lengo mama timu imetimiza. Angalia mwendelezo. Yaani Yanga akicheza tena, umeona kiwango mbele ya JKT. Maana yake Yanga takriban michezo miwili Yanga anacheza chini, maana yake ni hatari kwenda kucheza mchezo wa tatu kwenye kiwango kile. Lakini Yanga na JKT anaenda kukupa mchezo mzuri. Usiangalie idadi ya magoli, kwa sababu JKT ni timu mzuri, wanaweza kafungwa goli moja au goli mbili. Lakini angalia Yanga style wanaocheza. Okello anakimbia, anapewa mipira akiwa free. Duke Abuye kwenye kiwango chake. Umeona Mohamed Damaro, umeona vipi upendo wake anasambaza, anagonga. Wewe angalia kuna vitu fulani ndio utajua mimi ninachokwambia.
Waliwakosa baadhi ya nyota kina Pacome, kina Dube hawakusafiri kabisa, na mpaka hivi sasa bado hakuna zile taarifa rasmi kusema kesho watakuwepo au hawatakuwepo. Pengine pia ilichangia kuonekana Yanga wapo chini, na kwenye mchezo huu kama watarejea wataongeza kitu kwenye timu.
Yaani wewe unamhitaji Pacome mbele ya Namungo? Unamhitaji Dube mbele ya Namungo? Unamhitaji Mzize mbele ya Namungo? Mzee wangu unawakosea wachezaji heshima.
Kweli unakosea heshima.
Kwamba wale walioanza walikuwa na uwezo wa kuamudu Namungo kiwango kizuri.
Tena zaidi ya kile. Hao wachezaji umewataja kwa hapa ndani ni wakubwa sana. Na ukiangalia wachezaji wa Yanga, yani wale wanaokaa benchi tu wakipangwa, wakiwa serious wanahitaji matokeo. Namungo anafungwa tena. Sijui mfano mdogo mimi nikutolee.
Sema warudiane hapa tena.
Andambwile sasa hivi Yanga achezi. Akienda Namungo aanzi yule.
Kikosi cha kwanza.
Kibwana Shomari.
Cha kwanza.
Yao Kouassi. Asinki.
Si kama Kibabage alikuwa anzi kule kwenu anaanza.
Asinki, Bora Kibabage kacheza timu kidogo kubwa tofauti na Namungo. Kwa sababu Kibabage kacheza timu sasa hivi imecheza mashindano ya shirikisho. Maana yake kaonesha kama timu mimi nilocheza, umeona napata vile vile uzoefu kwenye mashindano ya kimataifa ngazi ya vilabu. Maana yake nazungumzia mashindano ya kafu. Sijui unanielewa? Kidogo anacho cha kujivunia. Lakini Namungo toka miaka hiyo hawajapata tena ile nafasi. Maana yake wale wachezaji wa Yanga waliokuchukua takriban 8 wakienda Namungo vile vile kwenye ubora wao, wale wachezaji wanatolewa wa Yanga wanaanza. Sijui unanielewa mzee wangu? Yaani siku unaweza wewe ukaamka tu upo sawa. Sijui unanielewa?
Kumbe
Lakini ukaenda kazini na ukafanya majukumu yako ingawa unajisonya, la ukaweza kujibalance tu usigombane na mwingine, machungu yako kaeka moyoni. Ndio Yanga. Mimi naona watu wengi sana wanapiga kelele kuhusu Yanga, yani wameshuka mechi na Namungo. Brother, ile ndo tabia ya timu kubwa. Yani kuna siku wanaamka vibaya, lakini lengo mama wanatimiza. Mimi nataka niangalie kesho Yanga mechi na JKT. Wakicheza chini kama walivyocheza na Namungo, mimi nitakubali kitu unachokiongea wewe. Na tena nitajiuliza, aidha wachezaji au kocha. Kuna mmoja wapo mona hayupo sawa. Aidha wachezaji hawapo sawa, hawajitoi, au kocha mbinu zake mona aziendani mona na mfumo anaokutana nao kwenye upande wa upinzani. Sijui unanielewa? Lakini eti kwa mechi moja kusema Yanga wapo chini, alafu Yanga wamechukua pointi 3. Mimi nikuulize kitu kimoja. Yanga takriban misimu 4 kachukua ubingwa, si ndio? Wanataka kuniambia mechi zote alizicheza Yanga alikuwa yupo juu?
Hapana. Nyingi sana alikuwa.
Sasa kama nyingi, kama mwaka jana labda alikuwa chini na JKT. Sasa mwaka huu mweke na Namungo ndo alikuwa chini. Lakini kwa hapa ndani mimi sikufichi tuzo. Kwa hapa ndani Yanga bado bora sana. Wewe ukitaka kuamini Yanga bado bora sana, subiri mechi ya tarehe 1.
Mechi Ndio ubora wake unaonekana vizuri.
Yaani subiri mechi ya tarehe 1. Sasa utajiuliza mpaka anaenda kukutana na Simba, kacheza michezo miwili, Yanga kaokota pointi 6. Si ndio? Na Simba kaokota pointi 6. Alafu unakuta Yanga kwenye michezo mitatu mfululizo mlisema migumu, unaweza kukuta Yanga kachukua pointi zote 9. Sasa unasemaje Sasa unasemaje timu ipo chini?
Ambayo unaona migumu.
Brother, hiyo ndo tabia ya wakubwa. Kuna siku wanaamka tu lakini wanatimiza lengo mama. Sijui unanielewa? Yanga tusiwabeze mechi ya Namungo. Hiyo ndo tabia timu kubwa. Kuna siku inakuwa lakini lengo mama katimiza. Ukisema swala la marefa Yanga anabebwa, utarudi kwa Simba, utarudi kwa Azamu, utarudi kwa Mbeya City, utarudi si kwa Namungo. Karibuni timu zote zimepata faida na marefa.
Miraji,
Tunaongelea yale matukio tu ya dakika 90, lakini tusibeze moja kwa moja kusema Yanga ndo tabia yao. Yaya Kapombe.
Miraji, tutegemee mechi za aina gani mechi hizi mbili? Zitakuwa na burudani au ni mechi ambazo kila mtu anataka matokeo, mengine mtajua?
Yaani mimi Dodoma, mechi ya Dodoma, yani uwanja, mimi nina mashaka sana na uwanja.
Kwenye burudani.
Kwenye burudani.
Kwa hiyo kule burudani haitakuwa.
Yani tusiongopeane tuzo. Na mimi naomba Mwenyezi Mungu leo Dodoma mvua isinyeshe wala kesho mvua isinyeshe. Yaani ule uwanja ukinyesha mvua kidogo tu, aiza leo au kesho. Hey, yani hata ile robo ndo hatupati. Hata ile robo hatupati.
Tashangilia matokeo.
Tashangilia tu matokeo, lakini ile burudani kumuona Ino anatembea vipi Libasse, yani kukupa kidogo hamu ya tarehe 1 unaweza usiipate.
Kwa wananchi hapa KMC.
Kesho patachimbika. JKT hajai kutoaga shombovu mbele ya Yanga, ila kesho atafungwa. Kufungwa atafungwa. Sijui idadi ya goli ngapi, ila atafungwa.
Hilo una uhakika?
Hiyo kufungwa atafungwa. Na kama hana heshima, Yanga atatumia vizuri nafasi. Ataokota nyingi kwenye kamba.
Atashangaza watu.
Nakwambia mimi nakwambia.
We, tena haya matusi yaliyopita hapa kati kuhusu kule Namungo. We, utaona kesho.
Unacheza vibaya.
Mimi nakwambia JKT kama watakuwa hawana heshima wataokota nyingi. Lakini wakiwa na heshima kufungwa watafungwa. Sijui idadi ya goli ngapi. Lakini kama watakosa heshima kuwachukulia Yanga ni wale wale kila siku tunapishana nao. Yanga wakitumia vizuri nafasi, JKT atakula goli nyingi.
Hapo arudi mmoja tu Pacome.
Eh?
Hapo akiwa amerudi mmoja.
Hata wale wale waliochezana na Mungu. Wale wale waliochezana na Mungu. Kikosi kile kile kilichochezana na Mungu. Pale utaona kesho. Kesho kuna burudani tuzo. Kesho kuna burudani. Saa 10 na saa 1. Kesho burudani. Unafuturu kunaangalia yani. Yaani unaenda magharibi unaswali, ukisharudi magharibi unafuturu kunaangalia Simba anaanzaje. Kipindi hicho chuma ya Yanga ishakuskoti mpaka magharibi pale. Chuma Yanga sinaanza saa 10.
Chungu vizuri.
Inakuskoti. Azana magharibi inataka kupigwa, unaenda kuswali, kirudi mnyama anaingia uwanjani. Burudani juu ya burudani tuzo.
Bwana Miraji anasema burudani juu ya burudani. Tulikuwa tunaangalia namna ambavyo timu hizi mbili zitakuwa na nafasi ya kupambana hapo kesho kuelekea kwenye dabi. Tutakuja siku nyingine kupiga story sasa kuhusu dabi, kwa sababu kila mmoja atakuwa amemaliza mechi hizi ambazo alikuwa anazicheza kuelekea dabi. Kwa leo tunaishia hapa kutoka kijiwe cha stesheni.